Yes, karibu sana Mwana Digital kwenye ripoti zetu, na hivi leo Disemba 21 tunakuletea kwako stori kubwa kutoka mkoani Rukwa ambako mkuu wa wilaya ya Nkasi Peter Lijualikali amesema taarifa zinazosambaa mitandaoni kuwa amehusika kwenye vurugu zilizotokana na marudio ya uchaguzi wa serikali za mitaa si za kweli, akiwataka wanaozisambaza kuwasilisha ushahidi wao. Na taarifa hizo zimedai kuwa baadhi ya uchaguzi wa serikali za mitaa katika kijiji cha Ntalamila wilayani humo mkoani Rukwa kushindwa kufanyika Novemba 27 na ulisogezwa mbele hadi Novemba 30, lakini nako washindi halali hawakutangazwa. Na inaelezwa kuwa baada ya uchaguzi huo katika vitongoji 10 Chadema ilipata vitano na CCM ilipata vitano, huku upande wa mwenyekiti Chadema ilipata kura 966 na mgombea wa CCM akipata kura 634. Hata hivyo, taarifa hiyo imedai kuwa hakuna aliyetangazwa mshindi kwa nafasi zote. Badala yake, DC Lijualikali aliagiza wasimamizi kubeba maboksi ya kura kwenda Namanyere yalipo makao makuu ya wilaya hiyo. Taarifa hiyo imeeleza juzi Desemba 19, mkuu huyo wa wilaya akiambatana na jeshi la polisi ilifika kijijini hapo na kumtangaza mshindi, lakini wananchi hawakumkubali na mkutano huo ulivunjika. Na baadaye inaeleza polisi walivamia makazi ya wakazi ya wafuasi wa Chadema kwa kuvunja nyumba usiku wa manane na kuwakamata. Inaelezwa katika operesheni hiyo watu takribani 50 wamekamatwa wakiwamo wanawake 16, huku ikiwa hairuhusiwi mtu yeyote kujua hali zao. Lakini akizungumza na Mwananchi jana Disemba 20, Lijualikali amekanusha kuhusika katika vurugu hizo, akieleza kuwa hajashiriki uchaguzi wala kuelekeza kukamatwa kwa mtu yeyote. Amesema waligomea uchaguzi kutofanyika katika shule ya Ntalamila wakishinikiza kupiga kura katika maeneo ya vitongojini walipojiandikishia, licha ya ushauri aliotoa kutokana na hali ya hewa iliyokuwepo ya mvua kwa siku hiyo. DC Lijualikali amesema baadhi ya wafuasi wa Chadema walishambulia na kuvamia nyumba za watu wa CCM, kuvunja na kuharibu mali na kuhatarisha amani. Kuhusu watu walioshikiliwa, Lijualikali amesema bado hajapewa taarifa na vyombo vinavyohusika na vinaendelea na kazi yake, na baada ya kukamilisha watampa ripoti. Akizungumzia sakata hilo, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Rukwa Alfred Sotoka amesema msimamo wao ni mamlaka zinazohusika na uchaguzi kikanuni zijitokeze kumtangaza mshindi aliyeshinda kihalali. Mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Bavicha mkoani humo Benjamin Mizengo amesema baada ya uchaguzi waliofanya walibaini kuwa mgombea wao alishinda lakini hakutangazwa. Hii ni Mwananchi Digital na hizi ni ripoti zake kutoka mkoani Rukwa. Endelea kutufuatilia kupitia platform zetu mbalimbali ili kupata taarifa kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu, lakini pia nje ya Tanzania. Baki nasi.